Ladies and gentlemen, leo ni siku nyingine tena kabisa na nimesimama maeneo haya. Leo nazungumza nikiwa maeneo haya ya Kunduchi hapa Mburahati, na leo nimekutana na wakazi wa Kunduchi maeneo ya Mburahati kuzungumza hivi vinavyoendelea sasa hivi. Leo tunashuhudia kabisa mambo yakiwa yametaradadi, shamla shamla ziko zimenoga kwa kweli kabisa, kila upande, kila kona watu wanasherehekea na Simba Day. Unajua shughuli maandalizi na watu wamejipanga kabisa. Leo ni siku kubwa kabisa, wanasema kama ingekuwa siku ya kazi basi leo ingekuwa ofu. Bahati nzuri leo tumekutana na Jumapili, siku ya Simba Day. Nikakutana na mshikaji hapa. Mambo vipi?
E bwana, poa brother.
Mimi kwa majina naitwa Nanga, sijui mwenzangu naitwa nani?
Ah, mimi naitwa Kevo Joka.
Yes, Kevo Joka. Leo ni siku ya Simba Day. Shamla shamla tumeziona, watu wamejipanga, tiketi zimeisha mapema. Unazungumziaje maandalizi ya Simba Day?
Ah, yani kiukweli ujue mtangazaji, wewe mimi najua wewe ni mzazi.
Ndio.
Umeona? Na mimi ni mzazi.
Ndio.
Na sisi tuna watoto. Sasa kama unapokuwa na mtoto, inabidi mtoto umpe furaha kubwa. Ndio maana wazungu wanapenda sana watoto.
Ndio.
Na wanapokuwa watoto wanafurahi, wao ndo wanasikia furaha ndani ya mioyo yao.
Ndio.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka nizungumze bwana mtazamaji, nani mtangazaji.
Mtangazaji ndio.
Ujue mtoto unapomtengeneza katika mazingira ambayo ni mazuri, hata yeye moyo wake unapofurahi, anakupa wewe heri ya Mwenyezi Mungu kukuongezea kitu ndani yake.
Ndio.
Sasa unapombagua mtoto kwenye hizi sikukuu, kuna sikukuu hizi za
Samani Kevo Joka. Ni leo ni kilele kabisa, leo ni siku kubwa kabisa, taifa linaazimisha, mgeni rasmi ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan pale Benjamin William Mkapa Stadium. Leo ni siku ya Simba Day. Mnyama kama ulimuona Alikiba ametoa nyimbo ambayo inasumbua kabisa, mnyama nani mnyama yule nani sijui wa Insta mnyama, msanii A-list kabisa huyo anaitwa Alikiba King Kiba ametoa nyimbo ya mnyama kuazimisha siku ya leo. Leo tarehe 6 tunazungumzia Simba Day, shamla shamla za Simba Day. Wewe unazionaje shamla shamla za Simba Day kama mwananchi?
Unajua unaponunua nguo haimaanishi kwamba ile sikukuu sio sikukuu yake au hastahili kucheza ile sikukuu. Ujue mtoto haelewi maana sikukuu, ila anajua kusherekea sikukuu. Kwa hiyo mtoto haiwezekani awe Mkristu wewe umnyime kusherekea Idi. Sio kweli. Yaani sio kweli. Tena umo wazazi wanakosea. Kwa sababu gani? Muache mtoto afurahi. Umeona bwana? Na ubwabwa mpe ale. Sasa unakuta wazazi wengine, umeona Krismasi mwanae labda ni Muislamu, amnunulie nguo kwa sababu tu ile sikukuu yeye haimuhusu. Na unakuta mwingine Krismasi mwanae tena sijui Idi amnunulie nguo. Sijui umeelewa? Sasa hapo unatengeneza matabaka ya sitofahamu. Na kwa nini utengeneze matabaka hayo angali yule ni mtoto na hizo sikukuu zote inabidi yeye acheze, asherekee, ubwabwa ale, akutane na wenzie, wafurahi kwa pamoja, waenjoy.
Ndio. Joka, nilichokuwa nakizungumza mimi hapa, nazungumza juu ya Simba Day. Wewe ni shabiki wa mpira?
Yaani mimi ninavyokuambia hivi simaanishi kwamba natengeneza ubaya, sitengenezi ubaya. Ila tu ni kujua mtoto anahitaji furaha gani. Umeona? Wewe ndugu mtangazaji, mimi naweza nikasema wewe umeona?
Naona jamaa yuko kabisa, yeye anazungumzia mambo ya watoto na sisi leo tunazungumzia kitu cha Simba Day.
Yaani umesikia
Labda kuna bana naongea kitu kingine. Mimi nazungumzia mambo ya Simba Day, wewe unazungumzia mambo ya mtoto na Idi, ndo nini sasa? Mimi sinazungumzia Simba Day hapa.
yaani lakini
Tutatafuta watu wengine tukata hiyo.